Kwanza, alafu tuweze kuendelea. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu na hata yule ambaye atatazama hapo baadaye. Ninakuomba Bwana Yesu, nafasi hii umenipa ya kuzungumza nao kwa njia ya mtandao, ikiwa ni nafasi muhimu sana kwenye maisha yao, ikawe ni moja ya siku ambazo wanaenda kukutana na wewe, ikawe ni moja ya siku ambazo wanaenda kuisikia sauti yako. Ninafahamu kuna watu ambao baada ya siku ya leo watakaposikia neno lako watabadilisha njia zao na kuamua kukutafuta. Kama ambavyo naisikia nguvu yako kwenye mwili wangu, nami naifeel nguvu yako, naomba na wao wakaifeel nguvu yako nitakapoanza kuzungumza kwa habari ya huu ujumbe ambao Mungu umenipatia, ukalete matokeo makubwa kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yule ambaye ananitazama kwenye Facebook page yangu na yule ambaye ananitazama kwenye Instagram page yangu, kwa sababu hii ndiyo eneo ambalo Mungu ameona ni vema tukutane. Nami naamini kwamba umbali si sababu, maadam sauti yangu inaweza kuwafikia pale walipo, basi wakajifunze kitu kutoka kwako kwa utukufu wa jina lako. Roho Mtakatifu nakualika ukatuhudumie zaidi ya matarajio yetu, zaidi ya vile ambavyo tumepanga sisi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Weka uvuvio kwenye ujumbe huu, weka maneno yako kwenye kinywa changu. Nipe maarifa na hekima, nipe maneno ya kuwafaa watu wako kwa ajili ya kugeuza nia zao na kuwafanya Mungu akurudie wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sifa na heshima na utukufu vyote ni vya kwako, kwa sababu wewe ndiye Mungu ambaye unaenda kutuhudumia. Nami niko tayari kutumika kama chombo tu, nikiamini Bwana utatuhudumia katika jina la Yesu, amen. Karibu sasa wewe unayenitazama, niko live kwenye peji tatu tofauti. Niko live kwenye peji ya Facebook, peji mama na peji ya kanisa. Niko live Facebook kwenye peji yangu personal, lakini pia niko live Instagram. Kote jina ni moja, Dennis Samuel, Dennis Samuel. Na kama unanisikia vizuri mahali popote ulipo, nisaidie tu kuandika hapo chini kwamba unanisikia vizuri. Ninao ujumbe mzuri kwa ajili yako ambao ninaamini unaenda kuleta mageuzi na mapinduzi kwenye maisha yako. Kama leo ni mara yako ya kwanza kunisikiliza, ni mara yako ya kwanza kuniona, ni mara yako ya kwanza pia kunifuatilia, nikuombe tu jambo moja, uandike hapo chini kwamba leo ni mara yangu ya kwanza na kuona mtumishi, au leo ni mara yangu ya kwanza na kufuatilia mtumishi. Ninao ujumbe mzuri sana ambao huu ujumbe ni ujumbe mahususi kwa wakati huu tulio nao. Kwa hiyo nikuombe usiwe na haraka kuondoka, hauna sababu ya kuondoka. Imagine ingekuwa ni vichekesho usingeondoka. Ingekuwa ni comedy usingeondoka. Ingekuwa ni mambo ya kuchekesha tu usingeondoka. Lakini kwa sababu ni neno la Mungu, tayari kuna karoka na kuambia toka kwenye hii page, nenda kwenye page nyingine. Mtu wa Mungu, mtu wa Mungu, kama Mungu amekupa nafasi ya kunisikiliza, baki hapo, huna sababu ya kuondoka. Hujui kwa nini Mungu ameruhusu leo unisikilize. Hujui kwa nini Mungu ameruhusu leo unisikilize. Narudia tena. Kama Mungu amekupa nafasi ya kunisikiliza, huna sababu ya kuondoka. Mungu amekupa nafasi, ikawa ni siku yako ya mwisho kuusikia ujumbe huu. Amen. Amen. Pengine leo ni siku yako ya kwanza kusikia ujumbe huu na ni siku yako ya mwisho kusikia ujumbe huu. Hakuna ajuaye baada ya leo nini kinatokea. Mungu amenipa ujumbe huu kwa ajili yako wewe. Nikuombe usiondoke. Hakuna wale ambao wamekuwa wakinifuatilia mara kwa mara, wao ni rahisi kwenda na mimi. Kwa kama ni mara yako ya kwanza leo unaniona, leo ni mara yako ya kwanza unanisikia, niandikie tu hapo chini na kusikia kwa mara ya kwanza kutokea eneo fulani. Okay, ninao ujumbe huu mahususi sana. Unasema hivi, turudi kwa Yesu kwa ajili ya faida ya maisha yetu ya baadaye, baada ya haya hapa ya duniani. Hebu turudi kwa Yesu kwa faida ya maisha yetu ya baadaye, baada ya maisha yetu ya hapa duniani. Ngoja nikufikirishe jambo. Umeshawahi kufikiri jambo hili? Kuna rafiki yako unayemjua, kuna ndugu yako unayemjua, kuna mtu ambaye ni mtu wako wa karibu, mmekuwa pamoja kwa muda mrefu. Pengine hata kama hamjawa pamoja hivi, lakini mtu ambaye unamfahamu. Lakini katika namna ambayo hujui nini kimetokea, ghafla ukaambiwa hayupo duniani, amefariki. Amen. Katika namna ambayo hujategemea, ghafla tu ukapata ujumbe kwamba hayuko duniani. Kilichomuua hukijui, au hata kama unakijua, lakini unashangaa mbona imekuwa ghafla sana? Mbona imekuwa ghafla sana? Ulishawahi kujiuliza hili swali? Je, amefariki akiwa anamjua Mungu? Na kama alikuwa hamjui Mungu, ameenda wapi? Ni nini ambacho kimetokea baada ya maisha yale? Wewe hapo ulipo pengine unanisikiliza, una mzazi mmoja, mmoja hayupo kama mimi na mama, baba hayupo. Je, ushawahi kujiuliza huko ambako mzazi wako ameenda ni wapi? Ni maisha gani ambayo amekutana nayo huko? Nataka nikuulize jambo hili mahususi kabisa. Unafahamu kwamba sehemu pekee ya kutengeneza ni wapi utakuwa baada ya maisha haya ni muda huu ulionao. Unafahamu kwamba baada tu ya wewe kuondoka hapa duniani, baada tu ya wewe kuzikwa, kufariki, dakika unafariki, unafahamu kwamba hakutakuwa na sekunde hata nyingine moja ya kutengeneza maisha yako, ya wapi utakuwa baada ya hapa.
Sasa nimepata nafasi nije nikushirikishe mambo ya haya. Ni mambo adimu sana, ni mambo ambayo hayahubiriwi mara kwa mara, lakini Mungu amenipa mimi neema nije niongee na wewe. Tafadhali nisikilize vizuri. Kama ambavyo ilitokea kwa rafiki yako ambaye ulikuwa unamjua, kwa ndugu yako, kwa rafiki yako wa karibu, mtu tu ambaye ulikuwa unamfahamu, mfanyakazi mwenzako, mwanafunzi mwenzako, jirani yako, kama vile ilitokea tu ghafla ukasikia hayuko duniani, amefariki, ndivyo ambavyo itatokea na kwako, katika namna ambayo hatujui nini kimekupata, saa ngapi itakuwa, ghafla tutashangaa haupo duniani na mimi sipo duniani. Kama mimi sitakuwepo duniani na wewe utakuwepo duniani, umeshawahi kujiuliza utakuwa wapi baada ya maisha haya? Kule unakoenda unadhani nani anakuandalia? Ni mchungaji wako anakuandalia? Ni nabii anakuandalia? Ni mzazi wako anakuandalia? Au ni nani anayekuandalia? Ukweli ni kwamba anayekuandalia haya maisha baada ya haya ni wewe mwenyewe. Unayaandaa ukiwa hapa hapa duniani. Hakuna sehemu nyingine yoyote ambayo utakuwa na nafasi ya kuandaa maisha yako tofauti na hapa. Kwa hiyo kama una nafasi ya kutengeneza maisha yako kwa ajili ya maisha baadaye, ni sasa hivi. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kama Mungu amekupa pumzi ya uhai hii ambayo unaitumia kwa sasa, hii pumzi ikwambie kwamba ni Mungu amekupa nafasi ya kutengeneza maisha yako baada ya haya hapa duniani. Watu wengi sasa hivi wanadili na uponyaji wa mwili, wanadili kutengeneza miili yao iwe salama, bila kusahau kwamba hii miili haina maana. Biblia inasema hivi, msiogope wale wanaoua miili hii ya nyama, ogopeni wanaoua roho. Lakini sasa hivi kila mtumishi anayeinuka, kila nabii anayeinuka ana majibu kwa ajili ya mwili. Kwa sababu akikuombea miujiza wa pesa ni mwili, akikuombea miracle, akikuombea muujiza wa uponyaji ni mwili, akikuombea chochote anadili na mwili. Ni watumishi wachache ambao wanadili na roho yako. Biblia inasema hivi, ogopeni yule anayeua roho, sio anayeua mwili. Je, mtumishi anataka useme kwamba tukae tu bila kuombea magonjwa? Never. Mtu yoyote ambaye ana Mungu wa kweli, mtu ambaye ametengeneza mahusiano yake vizuri na Mungu, huyu mtu ana ujasiri, ana uhakika wa kumwendea Mungu yeye mwenyewe kwa kinywa chake na kumwambia Mungu, nimekuamini wewe na wewe ndiye kila kitu kwangu, niponye ugonjwa wangu, na Mungu akamponya ugonjwa wake. Victor, have you closed?
Na sijafunga.
Why? Because of me?
Yeah?
I know you could close because okay, anyway, no problem.
Ufunga kuna
I'll be around. So no problem. It is inside the house.
yeah.
No, so no problem.
So
When you will be back, you will find me here. Okay. Mtu wa Mungu, nisikilize vizuri. Kwa hiyo hakuna jinsi yoyote ile ambayo unaweza ukaishi maisha yako ya baadaye kama hujayatengeneza wewe. Watumishi wote ambao unawasikia sasa hivi, kila anayeibuka, njoo kwa mujibu ya muujiza wako, njoo nikutabirie afya yako, njoo nikutabirie muujiza wako, njoo nikutabirie kiji. Lakini haya yote ni mambo ya mwilini. Ni nani anayekutengenezea maisha yako ya kesho? Ni wewe mwenyewe. Sasa Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi 9:27 inasema hivi, kama ambavyo ngoja nikusomee kitu hapa, ni muhimu sana. Kama unaweza kuandika, nisaidie kuandika hapo chini hii verse, nisaidie kuandika hapo chini. Watu wanaonifuatilia nisaidie kuandika ukurasa hii verse ni Warumi 27. No, Warumi 9 mstari wa 27. Warumi 9 mstari wa 27. Kuna jambo la msingi sana ambalo nataka ulipate hapa. Kuna jambo la msingi sana ambalo nataka ulipate, itakusaidia wewe mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza. Warumi 9 mstari wa 27 inasema hivi. Inasema hivi, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Sikiliza, kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa ni hukumu. Sasa hii kuambia hivi, umekufa kwa kurogwa, umekufa kwa kugongwa na gari, umekufa kwa kuumwa, umekufa kwa namna yoyote ile, haijalishi ni mazingira gani ambayo wewe umefia, ila ukweli ni kwamba ukifa tu, baada tu ya kufa, pumzi yako ya mwisho inapokata pale pap, kinachotokea ni hukumu. Hukumu ni nini? Hukumu ni kuelezwa mambo yako uliyoyafanya hapa duniani na wapi unapaswa kuwepo baada ya hapo. Amen. Mnanielewa vizuri watoto wa Mungu? Kwa hiyo kama ilivyoandikwa, baada tu ya kufa, kufa ni mara moja, hakuna kufa mara mbili. Baada tu ya kufa, once tap, ni hukumu inatolewa. Sasa nikuulize, leo hii muda unavyoongea na wewe, ikitokea hapa ghafla pap, unakufa na mimi nakufa, unaenda wapi? Unaenda wapi? Unapokwenda ni wapi? Mara tu baada ya kufa leo, unaenda wapi?
Tumekuwa bize kujali miili yetu, kuombewa miili. Mtumishi niombee na kifua, mtumishi niombee na malaria, mtumishi niombee mguu unaniuma, mtumishi niombee nipate mtoto, mtumishi niombee niolewe, mtumishi niombee nipate kazi. Hatujawahi kuwaza kwamba unaweza ukawa na hiyo kazi alafu ukafariki au ukafa, na ukifa kinachotokea ni hukumu. Je, maisha yako baada ya kifo ni wapi umeandalia yawe? Mwenye uwezo wa kuandaa maisha baada ya kifo hakuna mtu mwingine, ni wewe. Baba yako mzazi hata kusaidia, mama yako mzazi hata kusaidia, mpenzi wako hata kusaidia. Maisha yako baada ya kifo anayeandaa ni wewe. Sasa nikuulize jambo moja, mtu wa Mungu. Huko kanisani ambako kila siku unaenda, kila Jumapili unayoenda, ni lini mara ya mwisho ulikemewa ukaambiwa hivi, acha dhambi, Yesu anarudi? Ni lini? Kwa sababu wewe mwenyewe ni mvivu, hausomi neno. Kwa sababu hausomi neno, sasa inabidi umtegemee nabii akuletee mafunuo, mchungaji akuletee mafunuo. Kila mtu sasa hivi anaibuka anakuja na namna mpya ya kuonyesha ubabe katika mafunuo, kugeuza geuza maandiko ili tu yafiti vile ambavyo yeye anaona ni sawa. Tunasahau kwamba maandiko ni roho wa Mungu, huwezi kuigeuza roho ya Mungu kwa vile unavyotaka wewe. Leo hii kama kuna andiko linasema hivi, msiende kwa nabii mikono mitupu, au sio vizuri kwenda kwa nabii mikono mitupu. Leo hii watu wameligeuza hilo andiko kwa sababu ya wao kupata uchumi. Kila unapoenda kwa nabii unataka kumuelezea shida yako, nabii anakuambia andaa kiasi fulani kuombee. Wewe sasa kwa sababu hujui maandiko na unaandaa kiasi fulani, unaombewa, unaombewa, unapona mwili. Kumbe tatizo sio la mwilini, kumbe tatizo ni la rohoni. I don't know if you're getting me. Sio kama unanielewa vizuri, watu wa Mungu. Ifike mahali tuamue kumtafuta Kristo Yesu sisi wenyewe, tutengeneze mahusiano yetu mazuri na Mungu, Mungu ajivunie sisi, tutengeneze maisha yetu ya baada ya haya hapa duniani. Ukweli ni kwamba ukishakuwa na Mungu hata magonjwa hayataingia kivyepesi. Mtu yoyote ambaye mwili wake umepigwa, kama ana mahusiano mazuri na Mungu, anao uwezo wa kumwendea Mungu na kumweleza Mungu kwamba Baba, mimi nimekuamini wewe, lakini kwenye mwili wangu ninao udhaifu. Baba, niondoe udhaifu wangu. Kwa kuwa wewe ni mtoto wa Mungu na umekidhi vigezo vya kusaidiwa na Mungu, Mungu anakuponya. Lakini kwa nini upeleke mwili waombewe wakati rohoni una dhambi umezificha, una matendo machafu, una maovu ambayo unayafanya kila leo na hujawahi kuogopa na hujawahi kuwaza namna ya kurekebisha? Wokovu uko wapi? Thamani ya wokovu iko wapi? Leo hii Ukristo umekuwa ni fashion, tumekuwa tu Wakristo wa jina, lakini ukweli ni kwamba tumekuwa ni wadhambi kuliko hata watu ambao ni mataifa. Tumekuwa watenda dhambi kuliko hata watu ambao hawajaokoka. Watu ambao wameokoka wamekuwa ni mfano mzuri wa kuigwa wa dhambi kuliko watu ambao hata Yesu wenyewe hawamjui. Imagine that. Waza hicho kitu. Sijui kama unanielewa vizuri. Kama unanielewa type hapo, unanielewa mtu wa Mungu. Nataka niwaambie jamani, watu wa Mungu, turudi kwenye wokovu wetu wa zamani, ule ambao tangu uliposema yeye Bwana Yesu nakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. From that moment, kuanzia dakika ile ukawa na hofu ya Mungu, huongei na kila mtu, ni mtu ambaye una hofu na Mungu, unajitenga, sio kama unajitenga kwa ubaya, no, unajitenga katika makundi ambayo unajua haya makundi yanaweza kusababisha nikamtenda Mungu dhambi. Kwa sababu hiyo acha nikae vizuri, nijitenge ili nisije nikamtenda Mungu dhambi. Leo hii tumejisahau. Maisha yetu yamekuwa hana tofauti na watu wa duniani. Tumekuwa watenda dhambi, maisha yetu yamekuwa ni ya hovyo, hatuna hofu na Mungu, tunafanya ujinga wa kutosha kila leo na hamna mtu wa kutukemea, hakuna mtu wa kutukemea. Kwa nini jamani tusifike mahali tukahurumia maisha yetu ya baadaye? Kwa sababu sisi wote hapa tulipo hamna duniani, hata huyo nabii ambaye leo hii anasema hivi kiboko wa wachawi, mtu wa Mungu sio kiboko wa wachawi. Kinachomfanya ajiite kiboko wa wachawi ni kwa sababu ya yule Yesu aliyembeba. Kwa kumbe ni kiboko wa wachawi kwa sababu amebeba Yesu. Maana hii kuambie kwamba na wewe ukimbeba yule Yesu, na wewe unakuwa kiboko wa wachawi. Kwa hiyo hata kama mtumishi akijivuna, mimi na upako, mimi na nini, naweza nikaombea magonjwa akapona, ni kwa sababu yuko na Yesu ndani. Kwa hiyo maana yake na wewe ukiwa na Yesu ndani, na wewe unakuwa mbabe, magonjwa hata kuonea. Amen. Amen. Tufike mahali turudi kwenye wokovu wetu wa zamani.
Wokovu wa zamani ulikuwaje? Wokovu wa zamani baada tu ya kumkiri Bwana Yesu, iwe umehubiriwa kanisani, iwe umehubiriwa na mchungaji wako na yoyote yule, ukasema hivi, kuanzia leo nampa Yesu maisha yangu. Wewe mwenyewe ni shahidi, ulikuwa usemi uongo, ulikuwa utendi dhambi, ulikuwa wewe sio muovu, ulikuwa hufanyi jambo lolote baya. Kwa nini ulikuwa hufanyi jambo lolote baya? Ulikuwa hufanyi jambo lolote baya kwa sababu ulikubali Bwana Yesu awe mtawala wa maisha yako. Maisha yako yatawaliwe na nani? Na Kristo Yesu. Lakini tangu tu ulipoanza kubadilisha nia yako, ukadili na mambo ya mwilini, umemsahau Kristo Yesu. Maisha yako yamekuwa na sura mpya. Huna hofu na Mungu, huna hofu kabisa ya Mungu kabisa. Tunaenda kanisani kwa sababu tu ya kutimiza wajibu, lakini ndani ya maisha yetu, ndani ya mioyo yetu tuna dhambi ambazo hatujazitubia na hatuoni kama kuna umuhimu wa kuzitubia, na tunashindwa kuelewa kwamba kama ilivyoandikwa kufa mara moja na baada tu ya kifo ni nini? Ni hukumu. Nini kinatokea? Unakufa mara siku hiyo hiyo na hukumu siku hiyo hiyo. Unaenda wapi wewe? Watu wa Mungu, moto upo, moto ni halisi. Fire is there, hell is there. Moto upo, fire is real, hell is real. Hell is real, sio hadithi, moto upo kweli. Lakini niambieni ninyi watu wa Mungu, kama tusipotengeneza maisha yetu leo hapa duniani namna ya kwenda kule kwa Baba, niambieni kama Biblia inasema kwenye Warumi 9:27, kama ilivyoandikwa kufa ni mara moja na baada tu ya kufa ni hukumu. Niambie wewe sasa hivi ukifa unaenda wapi? Injili unasubiriwa sio injili za kupeleka mbinguni. Umekuwa mtu ambaye umejaa baraka za mwilini, lakini rohoni huna kitu, huna mahusiano mazuri na Mungu, huna mahusiano mazuri na Mungu kabisa. Haya maisha mpaka lini? Haya maisha utaishi mpaka lini? Kwa nini usihurumie maisha yako? Kwa nini usitengeneze mfumo wa maisha yako upya, kwamba nimeamua sasa kutembea na Mungu, nimeishi duniani vya kutosha, nimekuwa mtu wa kupokea baraka za mwilini, sasa ni wakati wa kupokea baraka za rohoni. Ukaanza kumtafuta Mungu vizuri. Nitakusomea maandiko kadhaa hapa yatakufanya ujue kabisa kwamba wewe unahitaji kumtafuta, kumrudia Mungu vizuri, kwa sababu bado hauko vizuri na Mungu. Biblia inasema hivi, Waebrania 9:27 na 28 inasema hivi, kadhalika Kristo naye akisha kutolewa sadaka mara moja azichukua dhambi za watu wengi, atatokea mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Manake kuna watu ambao wako duniani wanamtazamia Kristo Yesu kwa wokovu. Kuna watu ambao wanaishi mpaka sasa hapa duniani wanamtazamia Kristo Yesu kwa wokovu. Sasa nikuulize swali moja, hapo ulipo sasa hivi unafanana na wale wanawali wangapi? Watano au wale wanawali 10? Biblia inatueleza kwa habari ya wanawali. Kulikuwa na wanawali watano wapumbavu na wanawali watano wenye hekima. Wanawali watano wapumbavu, wale ni wale ambao walikuwa wameahidiwa tu kila siku, pokea magari, pokea nyumba, Bwana atapigana na adui zako, Bwana atakutetea. Hao ni wanawali watano. Mtumishi alipokuwa akifundisha pokea magari, wao walikuwa so excited, amen, pokea nyumba, amen, mwaka huu ni mwaka wako, amen, utaolewa, amen. Hao ni wanawali wapumbavu wangapi? Watano. Hawakufua mavazi yao, hawakutengeneza, hawakujaza mafuta taa zao. Lakini kuna wanawali watano ambao wale ni wale ambao walikuwa hawajali kwa habari ya baraka za mwilini, walikuwa wasubiri kutamkiwa, pokea magari, pokea nyumba, pokea ndoa. Wao walikuwa ni muda wote, e Mungu niumbie moyo safi, moyo uliotulia ndani yangu. E Mungu ukija usiniache, nisafishe e Bwana, nitakase e Bwana, nisamehe dhambi zangu, nipe neema nisikosee Bwana. Pale ambapo natamani, pale ambapo adui atanizingira nikukosee, weka roho ya hofu ndani yangu, niwekee hofu ndani yangu. Hao ni wale ambao wanazijaza taa zao mafuta, wanazijaza taa zao mafuta, wanamsubiria Bwana. Haleluya, haleluya. Tufike mahali watu wa Mungu tumtafuteni Mungu, tuwe mashujaa wenye imani ambao wanamtafuta Kristo Yesu. Tuweni watu ambao tumeamua kumkubali Yesu na kuamua kuishi naye, hata kama tunachekwa, hata kama tunadharauliwa, hata kama kuna mambo mabaya yanatupata, lakini tuna uhakika kwamba Yesu akija tunaenda naye. Hii itatufanya watu wa Mungu tuwe na uhakika na maisha yetu baada ya haya hapa duniani. Anasema hivi, Yesu atarudi tena mara ya pili pasipo dhambi, na akija anakuja kwa ajili ya wale watazamia wokovu. Hawa ni kina nani? Ni wale wanafunzi ambao wameyafua mavazi yao. Hawa ni wanafunzi ambao wameandaa mioyo yao. Hawa ni wanafunzi ambao wameishi maisha matakatifu. Wao walijitenga na dhambi, wakasema, Baba, tunajua unabariki. Sasa sisi hatutakimbizana na baraka za mwilini, sisi tutakimbizana na kukujua wewe. Tukujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, tukufahamu wewe. Tukisha kufahamu wewe, tunajua kuna baraka ambazo wewe unazitoa, tutazipokea. Lakini pamoja na hizo baraka, tunachokilenga si kikubwa zaidi ni kwenda mbinguni.
Hei, du snakker så høyt så vi blir forstyrra på soverommet oppe hos oss.
Can you speak English?
Yeah, you're speaking so loud.
Oh yeah.
We're Kind of getting worried that someone's getting killed down here.
Okay. Okay, thank you, thank you.
All right.
Okay. So, mnasikia vizuri watu wa Mungu? Kwa hiyo ifike mahali sasa tuanze kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Tuishi maisha yanayompendeza Mungu. Tuache kuishi maisha ya mazoea. Maisha yetu yawe matakatifu. Maisha yetu yawe masafi mbele za Mungu. Tuishi ni maisha ambayo yanampa Mungu heshima. Mungu akitutazama anajivunia sisi. Hii pumzi ambayo Mungu ametupatia hajatupa bure. Hii pumzi ambayo Mungu ametupatia, ametupatia kwa ajili ya kuishi maisha matakatifu, tuwahubirie na watu wengine waache dhambi, lakini pia tumwabudu Mungu katika roho na kweli, tumsubiri akija kutuchukua twende naye. Amen. Nataka nikwambie jambo moja muhimu sana. Hizi ni nyakati za mwisho. Yesu anarudi wakati wowote. Kila dalili ambayo imeandikwa imekwisha kutimia. Hakuna dalili mpya tunayoisubiri. Dalili zote ambazo zimeandikwa zimekwisha kutimia. Hakuna dalili hata moja ambayo bado haijatimia. Kitu pekee tunachokisubiria sasa hivi ni nini? Unajua, ni parapanda kulia. Nani ajuae parapanda inalia lini? Nani ajuae? Hakuna ajuae. Hakuna ajuae. Ngoja nitakusomea andiko moja la ajabu sana hapa. Ngoja nikusomea andiko moja la ajabu sana. Isaya 16. Isaya 16. Hii ikufanye mtu wa Mungu uwe makini kumsubiria Kristo Yesu. Maisha yako uishi ukiwa unajua Yesu anarudi wakati wowote. Na kama Yesu anarudi wakati wowote, maana yake na wewe maisha yako uyaweke katika mfumo ambao akirudi Yesu asikuache. Amen. Yesu akirudi asifanyaje? Asikuache. Ni Isaya 9 mstari wa 16. Isaya 9 mstari wa 16 anasema hivi: kwa maana wawaongozao watu hawa ndio wawakoseshao, na hao walioongozwa na watu wa hao wameangamia. Narudia, nasema hivi: kwa maana wawaongozao watu hawa ndio wawakoseshao, na hao walioongozwa na watu wao na watu hao wameangamia. Maana yake ni kwamba kama kuna watu ambao wanachangia kuwakosesha watu mbingu, ni wale wanaowaongoza, kwa sababu wao ndio wenye jukumu la kukemea we dhambi. Sasa hakemei dhambi. Wao ndio wenye jukumu la kukemea maovu. Sasa hakemei maovu. Kwa sababu hiyo umekuwa mtu wa kuishi maisha ya kawaida. Kwa kuwa mtumishi hakukemei dhambi, unaona ni kawaida. Unafika kanisani unaimba kwaya, pokea sifa e Bwana milele milele. Pale unakuwa rohoni mtu wa Mungu, tukutazama mbingu hii hapa. Ukitoka tu madhabahuni pale pale uovu unaanzia pale. We have to reach a point of living holy life. Maisha matakatifu ndio ambacho Mungu anataka. Hii Isaya 9:16 anasema hivi, wawaongoza, anasema hivi, kwa maana wawaongozao watu hawa ndio wakoseshao. Maanake viongozi wanaotuongoza sisi ndio wanaotukosesha, kwa kuwa hawatuambii ukweli. They are not telling us the truth. Hawatuambii ukweli. Kwa hiyo tumekuwa tukiishi maisha ambayo ni ya kawaida, maisha ambayo yamejaa dhambi ndani yake. Hatuna hofu na Mungu. Watumishi wanaotuongoza baadaye ya kutuambia ukweli kwamba kuna, pamoja na kwamba tunaweza tukaona magari, lakini bado mwisho wa siku tunaenda motoni, hawatuambii. They are not telling us. Hawatuambii. Hawatuambii. Pamoja na kwamba nitakuombea upone ugonjwa huu ulionao, lakini usipoacha dhambi utaenda motoni. They are not telling us. Ni Isaya anasema, kwa maana wawaongoza watu hawa ndio wawapotoshao, ndio. Na hao waongozao ndio wanaowakosesha mbingu, kwa kuwa hatuambii ukweli. Nimekuja kama mtu wa Mungu nikwambie mambo yafuatayo. Una haki na nafasi ya kutengeneza maisha yako hapa duniani kabla it's too late. Una pumzi ya uhai, na Biblia inasema hivi, ukimwamini Yesu kwa kinywa chako, ukimwamini Yesu moyoni mwako na kukiri kwa kinywa chako kwamba amekufa na kufufuka kwa ajili yako, umeokoka. Baada ya hapo unaanza kuishi maisha yanayompendeza Kristo Yesu.
Unaanza kuishi maisha yanayompendeza Mungu, na ni rahisi kuishi maisha matakatifu. Sio kupigana na mtu, sio kutukana na mtu. It's very simple, wala sio hakuna ugumu. Hivi jamani, najua kabisa kwamba huyu binti, najua kabisa huyu binti wa watu hapa, huyu binti sitamuoa, najua sitamuoa na sina mpango naye. Kwa nini ndiye kumchezea? Mbona jambo la kawaida tu, kwa hiyo naacha tayari. Ni maisha matakatifu. Kwa nini niongee uongo? Kwa nini niseme tu ukweli? Ni maisha matakatifu. Amen. Amen. Kwa nini sijizuie na anasa na mambo machafu? Hayo ndio maisha matakatifu. Maisha matakatifu sio kwamba lazima ufunge, utembee ukiwa tu pole hivi, kila saa haleluya haleluya haleluya. Maisha matakatifu ni matendo ya kila siku, matendo mazuri, ni tabia njema. Huwa napenda kuambia watu, jamani, mbona wokovu ni rahisi? Kuna watu ambao wameokoka nusu, bado tu kumkiri Yesu kwa sababu hawafanyi dhambi yoyote, hawalewi, hawajifanyi mastarehe ajabu ajabu ya dhambi. Lakini tu hawajamkiri Yesu. Kama kuna watu ambao hawafanyi matendo mabaya na wako vizuri, sembuse wewe ambao umeokoka, unashindwa nini kuishi maisha matakatifu? Mbona uhurumi maisha yako ya baadaye? Kuna maisha, mtu wa Mungu, kuna maisha haya hapa sio mwisho. Haya maisha tulionayo hapa sio mwisho. Kuna maisha baada ya haya. There is a life after here. Na kule kinachotupeleka kule sio unamjua nani. Kule mbinguni tuingie kwa connection. Kuna watu wamejiandaa kwenda mbinguni kwa connection. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie, mbinguni tuingie kwa connection. Mbinguni tunaingia kwa matendo ambayo tumeyatenda sisi hapa duniani. Tumejiandaa sisi wenyewe hapa duniani. Ukisoma kitabu cha Mathayo 24 kinaeleza dalili zote za siku za mwisho kwamba watatokea watumishi wa uongo na watakuwa na nguvu kuliko watumishi wa kweli. Ni kweli, kwani hawapo? Wale ambao hawakukemei dhambi ndio wako hivi, wamejaa hivi. Wale wanaokemea dhambi wachache, na washirika wao wachache. Na hata unanisikiliza hapa sasa hivi, una watumishi wako ambao unajua hao ndio wenye upako, hao ndio wenye mamlaka na nguvu, lakini hujui kama hao watumishi kwa kuwa hawakukemei dhambi, hao watumishi wala sio sahihi. Mtumishi wa Mungu sahihi ni yule ambaye anasimama mbadala, yani kwamba sehemu ambayo atakiwa asimame Yesu, sasa anasimama yule mtumishi wa Mungu. Kwa kama Yesu akikwambia hivi, acha uongo, huyo mtumishi anatakiwa kuambiaje? Acha uongo. Sijui kama mnanipata vizuri, watu wa Mungu. Naombeni nije kwenu tena niwaombe. Kama Mungu amekupa pumzi ya uhai hiyo ulionayo, hii ni ishara kwamba bado nakupenda. Una nafasi ya kutengeneza maisha yako. Una nafasi ya kutubu leo. Una nafasi ya kutengeneza ukawa mtakatifu leo. Ngoja kusome maandiko kadhaa. Wathesalonike wa kwanza 5:2-3. Wathesalonike wa kwanza 5:2-3. Inasema hivi, maana ninyi wenyewe mwajua maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Anasema hivi, maana ninyi wenyewe mnajua ninyi. Kwa Mungu akisema ninyi wenyewe mnajua, anategemea kwamba tayari umeshafundishwa, mtumishi ashakwambia nini unapaswa kufanya. Kwa anasema hivi, maana ninyi wenyewe mnajua yakini. Yakini maana yake kwa hakika au kwa kinagaubaga au kwa undani. Maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Umeelewa hiki kitu? Kwa kama ambavyo mwivi anakujia usiku, hujategemea, umekaa zako tuko vizuri, umelala, pengine umejifungia ndani umelala, unasema ni amani, hapo ndipo ambapo mwivi anakuja. Mwivi akija na kuibia, unashangaa unaamka asubuhi, unaamka usiku, ameshasomba TV, ameshasomba vitu vya thamani, unabaki kushtuka. Ndivyo na Yesu atakavyokuja. That's how Jesus will come back. That's how Jesus will come back. Yesu anakuja kwa njia hiyo hiyo, anakuja kuwachukua walio wake. Na Yesu anapokuja kuwachukua walio wake, haagi mtu, utashangaa tu ghafla, kama mwivi anavyokuja bila kuaga mtu. Na ndivyo na Yesu anavyokuja ghafla. Akija anaangalia ni kina nani ambao mioyo yao iko safi, hao ndio ambao Yesu anaondoka nao. Kama mioyo yao haiko safi, Yesu anawaacha. Mtu wa Mungu, haijalishi unasali kwa mtumishi nani, haijalishi uko chini ya mtumishi nani, haijalishi una connection na nani, mbinguni hatuendi kwa connection. Mbinguni tunaenda kwa maisha yetu ambayo tunaishi leo. Kwa hiyo leo yako inaamua kesho yako. Kama leo yako imejaa uovu, uwe na uhakika kesho yako, sehemu yako inayostahili ni sehemu ya wale ambao walitenda dhambi duniani.
Mimi najuana na mtumishi fulani, mimi najuana na prophet fulani. Okay, so what? Okay, unajuana na prophet fulani, so what? Kujuana kwako na prophet fulani kama hakuja kusaidia kuacha dhambi, hakuna maana yoyote. Mbinguni hatuingii kwa connection, mbinguni tunaingia kwa maisha yetu ya matakatifu. Amen. Kama Biblia inasema hivi, kama ambavyo mwivi anakuja usiku wa manane ukiwa umelala hujajiandaa na chochote, ndio mwivi anakuja, ndivyo atakavyokuwa na siku za mwisho. That's how it will be. That's how it will be. Umelala, huna habari, Yesu anakuja, anachukua walio wake. Umejiandaaje wewe? Connection itakupeleka mbinguni? Ni nini kitachokupeleka mbinguni? Ni connection. Kwa sababu unajua na prophet? Never. Never. Your holy life, maisha yako matakatifu ambayo umeishi hapa, hayo ndio ambayo yanaamua utakuwa wapi. Some of you, you are lying yourself, unajidanganya wenyewe wenyewe kwamba mimi nitatubu nikiwa mzee. Who told you kwamba utafikisha uzeeni? Vijana wangapi tumewazika? Walikuwa kama wewe. Una nini cha tofauti mpaka Mungu akuache mpaka uzeeni? Umefanya nini? Ungekuwa unafanya kazi ya Mungu tungesema okay, kwa sababu unakimbizana na kazi ya Mungu, Mungu atakuongezea miaka ya kuishi. Okay, sasa unakimbizana na nini? So far. Unachokimbizana nacho so far ni nini? Ili basi Mungu akuongezee miaka. What is that? There's nothing. Kwa kuwa hauna kazi yote unayofanya ya Mungu, maana yake ni kwamba hata Mungu haoni sababu ya kukuongezea maisha mengine, haoni sababu ya kukuongezea maisha ya kuishi, kwa kuwa hauna cha maana unachokifanya. You are just there. Hauna cha maana unachokifanya. Kama ambavyo mwivi huja usiku watu wakiwa wamelala, ndivyo ambavyo na Yesu atakuja ukiwa huna taarifa. Sasa kuna wale ambao Yesu atakuja parapanda italia wakiwa hai, kuna wale ambao watakufa kesho, usiku wa leo, na hao hatujui hatima yao ni nini, kwa sababu wao ndio wanaojua maisha yao waliishije hapa duniani. Kama hautaamua kubadilika na kuishi maisha matakatifu leo hii, kuambie kwamba utakapokufa sehemu yako unaostahili kuwepo ni motoni, na kule ni milele na milele. Hebu waza hiki, umeshawahi kuwaza kuungua milele? Umeshawahi kuwaza sasa hivi tu jua tu likiwa kali unatafuta kitu cha kuvaa, si ndio? Jua likiwa kali unatafuta mwamvuli, jua likiwa kali unakaa sehemu, au kukiwa tuna joto unatamani kukaa hata bila kuvaa nguo, angalau kaupepo kakupitie. Ni joto la kawaida. What about hell? Vipi kuhusu motoni? Kule utakaa wapi? Biblia inasema ule moto umekokwa mara saba zaidi. Imagine moto ambao umekokwa mara saba, then you are there. Dhambi ndogo tu, dhambi tu ya uongo. Hivi kweli uende motoni kwa dhambi tu ya uongo? Hatukemewi dhambi makanisani, tumeona dhambi jambo la kawaida. Mtumishi kabisa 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 ambaye Mungu amemwita, kama ana ajenda kubwa kwenye maisha yake ni kuhakikisha nafsi nyingi zinamjua Kristo. Kwa ajenda ya kwanza ya mtumishi ni kuhakikisha anawasaidia watu wake, wafuasi wake kumjua Kristo. Mtumishi mzuri yule ambaye anakusogeza karibu na Kristo. Kama mtumishi wako hajakusogeza karibu na Kristo, hajakusaidia kitu. Yeah, hajakusaidia kitu. Kama mtumishi wako hajakusogeza karibu na Kristo, hajakusaidia kitu. Kwa hiyo tuendelee kusoma maandiko. Yohana 24:14. Yohana 24:14. No, Mathayo 24:14, Mathayo 24:14 anasema hivi: tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kwa kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Sikiliza. Hey, woo. Anasema hivi, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Niambieni ninyi, wapi ambako injili haijafika sasa hivi? Maana anasema hivi, ili mwisho uje, injili itafika kila sehemu. Sasa hivi ukiingia TikTok, injili inahubiriwa. Hutakwepa. Wapo wanaohubiri Kiingereza, wapo wanaohubiri Kila lugha inahubiriwa injili kule. Ukiingia Instagram injili inahubiriwa, ukiingia redioni injili inahubiriwa, kwenye television injili inahubiriwa, kwenye magazeti injili inahubiriwa. Hakuna sehemu itakuwepo kwamba mimi sikusikia injili. Hakuna. Injili umeisikia, ila uliamua kuufanya moyo wako kuwa mgumu. Kwa sababu hiyo unayo haki ya kuhukumiwa kwenda kwenye moto wa milele, kwa kuwa ulisikia injili na hukuamini. Yohana anasema hivi, Yesu anasema hivi, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba pasi ila lazima apite kwangu. Kama Yesu anasema hii ni njia ya kweli na uzima, maana yake huyu Yesu anasemaje? Ukinipenda mimi utazifuata amri zangu. Amri za Yesu ni zipi? Anataka uishi maisha matakatifu. Unayaishi? Are you living whole life? Ukiyapiga picha maisha yako ni matakatifu? Be honest, that's your life. Hayo ni maisha yako, wewe unayajua vizuri kuliko mtu yoyote. Niambie ukweli. Kwa sababu wewe unajua maisha yako vizuri. Niambie ukweli. Maisha yako ni matakatifu? Tukiyapiga picha maisha yako ni matakatifu? Kila siku unahubiriwa, kila siku unahubiriwa. Utahubiriwa mpaka lini? Je, kama you are the next to die? Je, kama you are the next to die? You are the next to die. Lakini upo tu, haushtuki. Unawaka kesho utaamka. Kwa nini usitengeneze maisha yako leo? Kwa nini ukubali kudanganywa kila leo? Mtu tu wa kudanganywa danganywa tu. Biblia unayo, si uisome wewe mwenyewe, uanze kufuatisha ukweli Mungu anautaka. It is possible to live a holy life. It is possible. Ni rahisi, inawezekana. Amua leo uishi maisha matakatifu. Amua leo uishi maisha matakatifu. Baraka zinakuja pale ambapo umemkiri Yesu kwa kinywa chako. Baraka zitakujia pale ambapo umemkiri Yesu kwa kinywa chako na unaishi maisha matakatifu. Hapo ndipo baraka zinakuja. Kinyume na hapo hakuna baraka yoyote ambayo utategemea kuipata. Hakuna. Kwa kuwa baraka yoyote unayotaka wewe ambayo anaitwa Mungu ina kanuni. Baraka yoyote ndio kwa Mungu ambayo umeipata bila kanuni, hiyo baraka haina baraka tena hiyo. Hiyo haina baraka. Hiyo ni zawadi tu ambayo umeipata kwa sababu tu mtumishi wa Mungu amesema katika jina la Yesu. Lakini ukweli ni kwamba still Yesu akirudi unaenda motoni. Naomba nikupe changamoto moja. Hii ni sehemu tu ya kwanza ya ujumbe wangu. Fanya maamuzi sahihi. Jiandae vizuri. Yesu anarudi. Hili sikudanganyi. Yesu anarudi. Kama ambavyo umekuwa mtu wa kutamani mazuri ya kujie hapa duniani, ule vizuri, ulale vizuri, uishi vizuri, uwe na afya njema, tamani pia hivyo hivyo uende mbinguni. Kama ambavyo umekuwa ukiuvalisha mwili wako nguo safi na umekuwa msafi mwilini, ukiwa mchafu unaoga, hutaki, unapiga mswaki vizuri, na hivyo hivyo chunguza maisha yako ya rohoni. Wapi hapa hujapiga mswaki rohoni? Piga mswaki. Nikisema piga mswaki namaanisha kadhambi gani ambako hujakatubia bado? Katubia kwa kadhambi. Kauovu gani ambako umekatenda na hujakatubia bado? Katubia kwa kauovu. Amua leo hii kuishi maisha masafi yanayompendeza Mungu. Amua leo. Inawezekana. Bila hata msaada wa mtu. Ushawahi kujiuliza wachungaji wao wanasaidiwa na nani kuishi vizuri? Wale watumishi wa Mungu wa kweli wanasaidiwa na nani? Manake wameamua tu. Biblia inasema hivi, ngoja nikusaidie kitu. Inasema hivi, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, anaingia ndani yako. Akiingia ndani yako, Mungu Baba, Mungu Mwana pamoja na Roho Mtakatifu wanaingia, wanafanya makazi ndani yako. Wakiingia wakifanya makazi ndani yako, Mungu akiingia ndani ya mtu, Yesu Kristo akiwa ndani ya mtu, pamoja na Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu, wakifanya makazi kumsaidia huyu mtu kuishi maisha matakatifu. Wanamsaidiaje? Ukitaka kukosea, unakuwa na hofu ya Mungu, unaacha. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana Mungu ndani yake ana msaada ambao unamfanya asikosee. Umeshawahi kujiuliza kwa nini huwezi kuchukua kisu kumchoma mwenzako? Kuna utu huku nakwambia no, sio vizuri. Mtu anaweza akakupandisha hasira, ukatamani kumpiga, na unasema no, sio vizuri, ukaacha. Unajua kwa sababu gani? Utu. Kama una hicho kitu ndani yako, huwezi kumfanyia mtu ubaya. Kwa nini usikitumie hicho kitu kuacha dhambi? Kwa nini? Kwa nini usikitumie hicho kitu kuacha dhambi? Inawezekana ukaacha dhambi na ukaishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. It is very possible to live a holy life. It's very possible to live a holy life. Naomba nikwambie yafuatayo.
Haijalishi umeombewa na nani, haijalishi umetamkiwa baraka na nani, haijalishi umekuwa karibu na mtumishi nani, kama maisha yako hayajabadilika na kuwa maisha yanayompendeza Mungu, kuzimu itakuwa ni sehemu yako. Hakuna sehemu nyingine yoyote ambayo una nafasi ya kuandaa maisha yako ya kesho tofauti na hapa duniani. Sehemu pekee ambayo umepewa ya kuandaa maisha yako ya kesho ni leo ukiwa hapa duniani. Ukishamaliza muda hapa duniani, hakuna sehemu nyingine yoyote ambayo utapewa uandae maisha yako ya kesho. Kwa hiyo nikushauri jambo moja, mtu wa Mungu, chunguza maisha yako. Wapi ambapo unahitaji msaada wa kimungu? Pale ambapo unaona kabisa hapa namhitaji Mungu, badilika, mtafute Mungu leo. Sehemu yoyote ambayo unajua haiko sawa, umemkosea Mungu, tubu. Hauhitaji hata mtumishi aje, wewe mwenyewe hapo hapo ulipo. Baada tu ya kipindi hiki, wewe mwambie tu Bwana Yesu, nimekutenda dhambi. Mungu Baba, nisamehe dhambi zangu. Kuanzia leo nipe msaada wa kuishi maisha yanayokupendeza wewe. Anza kuishi maisha matakatifu, inawezekana. Utaona mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Mambo mengine ambayo yanatokea leo hii, mabahati, mabalaa, mabahati mabaya, mabahati mbaya na vitu mabaya mabaya, ni kwa sababu hatuishi maisha yanayompendeza Mungu. Tumekuwa watenda dhambi, tumekuwa waovu, tumekuwa watu ambao hatuna hofu na Mungu. Hayo yote yamempelekea Mungu kuwa mbali na sisi. Kwa kuwa Mungu yuko mbali na sisi, mabaya yamekuwa yakitupata. Lakini tukishaishi maisha yanayompendeza Mungu, mabaya hayatatupata. Check your life. Check your life. Check your life. Are you living a holy life? Watumishi wengi wamekuwa sababu ya watu wengine kukosea. Watumishi wengi wamekuwa sababu ya watu wengine kukosea kwa sababu ya kutowaambia ukweli. Wanawabembeleza, wanaogopa mtakimbia. Na nyinyi washirika mkikemewa dhambi, mna tabia kukimbia. Sasa kipi bora? Kwa sababu tunawataka, tunawapenda na mimi ni mtumishi na utumishi wangu lazima wewe uwepo. Inabidi nitafute namna ya kukaa na wewe. Ni watumishi wachache ambao hawataogopa kukwambia ukweli. Pamoja na kwamba unaweza kuwakimbia, pamoja na kwamba unaweza kuondoka, ila wao wamejitolea kukwambia ukweli. Yesu akija kwa matendo yako haya huendi mbinguni. Ni watumishi wachache ambao wamejitolea kukuambia ukweli kwamba Yesu akija kwa matendo yako haya hautaenda popote. Ni watumishi wachache. Na ninyi mkikemewa kwa sababu nakimbia, watumishi wanaogopa kuwapoteza, wanawapetipeti. Lakini hebu niambieni, kipi kizuri? Ukemewe dhambi uende mbinguni au upetupetiwe uende motoni? Na ukumbuke kabisa kwamba siku utakapokufa yule mtumishi akikuzika, mmeachana. Hana hata kutetea popote. Hakuna nafasi. Oh, kuna watumishi wanasema, oh, mimi nitaulizwa damu yako, nitaulizwa damu. Unaulizwa damu yako kama hujasema ukweli. Ukishamwambia tu ukweli, huulizwi damu yake. Unaelewa vizuri? Ukishamwambia mtu uongo ni dhambi, akidanganya hutaulizwa kuhusu damu yake. Ukishamwambia mtu Mungu hapendi uongo, Mungu hapendi uzinzi, Mungu hapendi unafiki, Mungu hapendi wizi, Mungu hapendi uvutaji wa sigara, Mungu hapendi uvutaji wa pombe, Mungu unywaji wa pombe, uvutaji wa bangi, mambo mengine mabaya. Ukishamweleza mtu ukweli, umenawa mikono, hutadaiwa. Unadaiwa pale tu ambapo hujamweleza mtu ukweli. Nimekuja kwenu niwaeleze haya. Ni muhimu sana. Watu wa Mungu, dunia tulio nayo iko mwishoni kabisa. Dunia hii tulio nayo imekaribia mwishoni kabisa. Wakati wowote Yesu anarudi. Ni mambo mabaya ambayo yako mbele yetu, mabaya. Pengine una nafasi leo wewe ya kusikiliza neno la Mungu na ukatengeneza mapema kabla siku za hatari hazijaja. Biblia inasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako kabla hazijaja siku mbaya, kabla hazijaja siku mbaya. Hii kuambia kwamba there is bad days, kuna siku mbaya zinakuja. Kama haumkumbuki Mungu leo, hizi siku mbaya utashindwa kumkumbuka Mungu. Kama leo una amani, kama leo una afya njema, kama leo una pumzi ya uhai, kama leo uko vizuri kiafya, kama leo una uhuru kwenye nchi yako, hamna manyanyaso yoyote, umeshindwa kumkumbuka Mungu kipindi hiki, wewe na hakika kipindi cha mabaya hautaweza kumkumbuka Mungu. Biblia inasema mkumbuke muumba wako siku za ujana wako kabla zije siku mbaya. Hii kuambia kwamba siku mbaya zinakuja, na hizi siku mbaya mpaka nakwambia kabla hazijaja. Maana yake hizi siku mbaya zitakufanya isiwe rahisi kumkumbuka muumba wako. Mpaka nakwambia hivi, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Hii kuambia kwamba siku za ujana wako ndio siku nzuri za kumtafuta Mungu. Ujana wako haupimwi na umri. Ujana wako unapimwa na wakati gani umepata taarifa. Umeipata mapema hiyo taarifa kabla ubaya haujaja. Maana yake wewe upo kwenye ujana wako. Mkumbuke muumba wako hapo. I am not encouraging you. Sikutii moyo. Kama unadhani nakutia moyo unakosea, sikutii moyo. Mimi hapa ninachokifanya na kueleza ukweli kwamba there is life after here.
Listen guys, listen guys. Nisikilizeni watu wa Mungu. Mungu amekupa nafasi ya kuishi haya maisha ulionayo. Leo hii uko hai ni kwa sababu Mungu anataka ubadilike. Nisikilize. Kuna wenzako ambao walilala kama wewe na wakaamka vizuri, wakaenda kwenye shughuli zao. Katikati ya shughuli zao pumzi yao ikakatiwa kule kule, wakafariki dunia. Hawakupata nafasi ya kutubu, wameikosa mbingu. Kuna wenzako ambao walikuwa na maisha yao tu mazuri, wana magari, wana majumba, wana kila kitu, na katika hayo maisha yao waliamini kwamba watatubu baadaye. Ghafla wameondoka duniani, hawajatubu. Mara ngapi unasema kwenye mitandao, unasikia ajali zimetokea, watu wamekufa. Unadhani wale walikuwa wanajua? Walikuwa hawajui. Walikuwa hawajui kama wanakufa. Walikuwa hawajui, lakini kifo kimewapata njiani kwenye harakati zao. Kama hawajatubu, maana yake wamekosa mbingu. Ngoja niongee na wewe kiutu uzima zaidi. Mtu wa Mungu, nimekuja kwako nikuombe. Ni maisha yako najua, una mamlaka nayo najua, una uhuru nayo najua. Lakini naomba nikuombe jambo. Hurumia hayo maisha yako. Tengeneza uhakika wa wapi utakuwa baada ya kifo. Tengeneza ni sehemu ipi sahihi utaenda baada ya kifo. Unatengenezaje sehemu ipi sahihi utaenda? Unatengeneza hapa hapa duniani kwa aina ya maisha ambayo umechagua kuishi. Biblia inasema hivi, wakati unakuja na sasa wakati ndio huu, wamwabuduo Mungu watamwabudu katika roho na kweli. Maana yake huu ndio wakati wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Yachunguze maisha yako. Kama kuna eneo ambalo unaona kabisa hapa sijatenda vizuri, mimi nimekuwa mdhambi, tengeneza. Tengeneza. Kama kuna eneo ambalo kabisa unajua hivi, hili eneo nimekosea mara nyingi, nahitaji kutengeneza, tengeneza mapema. Mungu amekupa nafasi ya kutengeneza. Mungu amekupa nafasi ya kutubu dhambi leo. Tubu dhambi leo. Kuna wale wenzetu ambao walilala nyumbani kwao usiku, watu wakawaingilia huko Kigoma, Tanzania, na kuwakata watu wakafa. Hatujui amekosea nini, lakini watu waliingilia na kuharibu maisha yao. Niambie, kama wale watu hawajaokoka wameenda wapi? Biblia inasema kama ilivyoandikwa, kufa ni mara moja, na baada ya kifo ni nini? Ni hukumu. Manake wale watu usiku ule ule walivyochinjwa tu pale, walichokutana nacho ni hukumu. Wamekufa kifo cha mateso, lakini hukumu bado iko pale pale. Kwa nini usitengeneze leo maisha yako? Kwa nini usitengeneze nafasi yako ya kuwepo baada ya maisha yako ya haya hapa duniani? It is possible to live holy life. Msaada wa Mungu upo kutusaidia. Pale ambapo akili zako zinafika mwisho, Mungu anakusaidia. Sioni sababu ya wewe kuendelea kutenda dhambi. Sioni sababu. Hakuna dhambi yoyote ambayo utaifanya ikupe starehe ya milele. Jesus is real. There is not a story. God is real. He's not a story. Let us follow him. Guys, popote unaponisikiliza, nakwambia mimi kuna moto. There is fire. Kuna moto. Biblia inatueleza kuna moto. Ukwepe moto kwa kuyafanya maisha matakatifu. Ukwepe moto kwa kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Unaweza ukaishi maisha matakatifu na ukaenda mbinguni. It is possible. Watu wa Mungu, mimi nimetumwa na Mungu. Mimi nimetumwa na Mungu, nichukueni hivi hivi. Nawaeleza mimi nimetumwa na Mungu, niwaambie tubuni, tubuni, Yesu anakaribia kurudi. Nimetumwa niwaeleze tubuni. Jesus is on the way coming back to pick his church. Are you among of the peoples in church? And when I say in church, I don't mean in the building. I mean those who are ready, those who have decided to follow his ways. I've been sent to you guys. Repent. Repent.
It is possible to live without sin. It is possible to live holy life. It is possible to live without sinning. It is very possible. It is very easy. It's just deciding that, okay, I'll do this and this one because it is not good to my Father. I won't do it. Kuishi maisha matakatifu inawezekana, wala hata sio ngumu. Usikilize, kuishi maisha matakatifu ni rahisi, inategemea na vile unavyoamua wewe. Kukimbia matendo yote maovu ya duniani inahitaji wewe kuamua. Hakuna dhambi hata moja ambayo shetani atakuja atakubeba, atakwambia twende tukafanye hii dhambi. Dhambi zote ambazo utazifanya, unazifanya kwa sababu wewe mwenyewe umetaka. Shetani akija atakuhubiria, atakuonyesha uzuri wa hiyo dhambi, atakuonyesha upande wa mazuri, na Mungu naye atakuja wakati huo huo, au Roho wa Mungu naye atakuja wakati huo huo, atakueleza madhara ya hiyo dhambi, alafu akishamaliza shetani anaondoka na Mungu naye anaondoka. Unabaki wewe ili uamue unaifanya hiyo dhambi au unaikataa. Hakuna dhambi hata moja ambayo shetani atakushika mkono atakubeba kwambie twende ukafanya hii dhambi. Never. Dhambi zote utakazozifanya muamuzi ni wewe mwenyewe. Maanake wewe ndio unaamua kwamba naenda kufanya hii dhambi. Wewe ndiye unayeamua. Sasa kama ukiamua kuishi maisha matakatifu, hii kuambie kwamba unajitengenezea mazingira mazuri ya kwenda mbinguni Yesu atakaporudi. Mtu wa Mungu, narudia tena, run away from the church where they are not telling you about the coming life after death. Kimbia kwenye kanisa ambalo hawakukemei dhambi yako hiyo unayofanya. Mtu anajiita nabii, kama kweli nabii, akuambie kwanza uache uovu. Kama mtu ni nabii anaona mambo ya sirini, aanze kuona kadhambi kako kale unakokafanya kila siku. Kama mtu ni nabii na kweli kabisa ni nabii, aanze kukemea kale ka uzinzi unakokafanya. Kama mtu ni nabii, aanze kukaona kale ka uongo. Kama mtu ni nabii, aanze kukaona kale ka uchawi unakokafanya kale. Asio tu nabii wa kuona baraka. Kwa nini awe nabii tu wa kuona baraka zako, lakini haoni mabaya unayofanya? Nabii gani ambaye hawezi kukemea dhambi? Nabii gani ambaye hawezi kuona dhambi yako unaifanya? Kwa sababu nabii wote ambao tunasoma kwenye Biblia walikuwa na uwezo wa kuona mpaka mawazo ya watu, na wanaambia haya mawazo unayowaza sio mawazo mazuri, tubu hiyo dhambi. Kwa nini huyo ni nabii, lakini akija kwako anasema tu Mungu amenituma kwako, nyumba yako unaipata, kesi yako unashinda, ugonjwa wako unapona, adui zako wanaangamizwa, adui zako wanakufa, roho za kichawi zinaanza kufuatilia na kutenga nazo. Kwa nini haoni roho za kichawi, asione dhambi unayoifanya? Nimekuja nikwambie, mimi kama mjumbe wa Mungu kwako, kama mchungaji wako ameshindwa kukukemea dhambi, mimi Dennis nakwambia acha dhambi. Kama mtume kanisani kwako ameshindwa kukuambia uache dhambi na kukemea dhambi, mimi Dennis nimetumwa na Mungu nikwambie uache dhambi. Kama mchungaji wako ameshindwa kukuambia kuna maisha baada ya hapa duniani, na hayo maisha unaamua wewe mwenyewe namna ya kuyatengeneza ukiwa hapa duniani, mimi Dennis nakwambia kuna maisha baada ya haya hapa duniani na yanakutaka utengeneze mwenyewe ukiwa hapa. Biblia inasema hivi, mauti na uzima vimo katika uwezo wa ulimi wa mwanadamu. Maanake wewe ndio unaamua wapi uende. Unaamuaje? Unapochagua kwenda ndio hapo hapo atakapokuwa wewe. Unachagua kwenda wapi? Chagua hivi leo, unachagua kwenda wapi? Motoni? Naongea na wewe. Hiyo dhambi unayoifanya unaitubu lini? Wewe unayenitazama wewe, hiyo dhambi unayoifanya hiyo ya uzinzi unaiacha lini? Hiyo dhambi ya uongo, wewe kumdanganya bosi wako kila siku, kumdanganya mpenzi wako, mume wako, ndugu yako kila siku, unaacha lini hiyo dhambi? Naongea na unayenitazama, unajiita nabii wewe unajiita nabii wewe. Huo uzinzi unaacha lini? Huo uasherati unaacha lini? Huo wizi unaacha lini? Naongea na wewe nabii, unajiita nabii wewe. Kudanganya watu na kuwaibia unaacha lini? Wewe si mtumishi wa Mungu wewe? Eh? Wewe si mtumishi wa Mungu? Hiyo dhambi ya uzinzi unaacha lini? Hiyo dhambi ya wizi kuibia watu unaacha lini? Kuto kuambia watu ukweli utaacha lini? Kama kweli ni mtumishi wa Mungu, waambie watu ukweli na wewe badilika. Mimi sio mwinjilisti, lakini nimetumwa na Mungu nitengeneze kanisa. I've been sent by God kutengeneza kanisa. Yesu anarudi. Naongea na wewe unayenitazama hata sasa. Wewe unayenitazama kupitia status, wewe unayenitazama kupitia Facebook, wewe unayenitazama kupitia Instagram, hiyo dhambi yako unaacha lini? Sio kwenda mbinguni wewe. Sio unaogopa moto wewe. Sasa unadhani unaendaje mbinguni bila kuacha dhambi? Lazima uache dhambi ndio uende mbinguni. Hiyo dhambi yako inakupeleka wapi? Kwa nini usitubie dhambi yako? Acha hiyo dhambi.
Acha hiyo dhambi. Kama kweli unataka kwenda mbinguni, hakuna mtu anaenda mbinguni na tabia hiyo ulionayo. Biblia inasema hivi, ni Biblia sio mimi. Inasema hivi, yeyote aniaminie mimi, yeyote aniaminie mimi atazifanya kazi nizifanyazo, si ndio? Lakini ni mpaka pale atakapoamua kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Wewe unataka uwe na nguvu na upako wa kuponya ukimwi kwa jina la Yesu. Je, unaishi vile Yesu anataka? Wewe mtumishi unataka uwe na upako wa kufufua wakina Bonke. Unampenda Mungu, unafanya mapenzi ya Mungu. Wewe mtumishi, wewe unayetaka utabiri mambo ya ndani ya watu ili upate sifa mjini, ujulikane. Je, unaishi mapenzi ya Mungu? Leo hii Yesu akija, naongea na wewe mtumishi, wewe nabii, wewe ndio, wewe. Leo hii Yesu akija unaenda mbinguni? Na wewe mama ambaye kazi yako ni kuwasengenya watumishi wa Mungu, badilika. Hiyo sio kazi yako. Angalia maisha yako. Wewe mama ambaye kazi yako ukikaa tu ni kuwasengenya tu watumishi wa Mungu. Kila mtumishi anayetajwa una maelezo yake. Kila mtumishi anayetajwa una maelezo yake. Badilika. Deal na maisha yako. Yesu anakuja. Tengeneza maisha yako wewe, achana na watumishi. Watumishi na wenyewe watahukumiwa kivyao na wewe utahukumiwa kivyako. Tengeneza ya kwako. Na wewe binti unayeenda kanisani kwa lengo la kumuangusha mtumishi wa Mungu, ole wako. Wewe mtumishi, wewe ambaye ibilisi ameingia ndani yako na anakutumia kufanya uovu, kuangusha mtumishi wa Mungu, ole wako. Huu ni wakati hatari. Huu ni wakati ambapo kila mtu anapaswa kuwa serious kujipigania mwenyewe imani yake. Yesu anarudi wakati wowote. Yesu anarudi wakati wowote. Yesu anarudi wakati wowote. Huu ndio wimbo. Yesu anarudi wakati wowote. Je, uko tayari? Yesu anarudi wakati wowote. Je, uko tayari? Uko tayari? Kama Yesu akija sasa hivi unaenda mbinguni? Na wewe kaka unayewachumbia wadada wa watu na kuwadanganya utawaoa afu hauwaoi, ole wako. Yesu anarudi. Hiyo dhambi itakupeleka motoni. Wewe kaka unayechumbia wadada wa watu na kuwaliza wadada wa watu, kuwaahidi utawaoa alafu na waacha, Yesu anarudi. Hiyo dhambi itakupeleka motoni. Amua kubadilika hivi sasa. Kama mdada watu mpendi, kwa nini usiwe mwazi? Dada, sikupendi. Sikupendi. Unampoteza muda wa nini? Dada wa watu anakaa anasubiria, unamdanganya, hutaki aondoke na una mpango naye. Una nini wewe? Kuna mianaume ya ajabu. Maana mtu mdada hamtaki, hana mpango wa kumuoa, lakini pia hataki aende kwa mtu mwingine. Anataka tu abaki tu akihengehenge. Ili tu akiwa anamtaka kumtumia, aende amtumie na kumwacha. Ole wako. Yesu anarudi. Hizo dhambi unazozifanya zitakupeleka motoni, utakosa msaada. Wakaka mmekuwa sababu ya kanisa kuchafuka. Wadada watu wamesimama vizuri kwenye imani, kwa sababu ni ngumu sana mdada kujiachia kwako mpaka muonyeshe interest, ni ngumu. Nyinyi wakaka mmekuwa kwa kusanya wadada. Mkaka mmoja una wadada watano na wamiliki na hawajuani, wote umewadanganya utawaoa, siku zinakwenda, huyu hata mmoja, unaenda kwa mtu mwingine. Umepoteza miaka mitatu minne mitano kwa mimi utawaoa. Umepata faida gani? Umepata faida gani? Kwa nini kuwanyanyasa wadada wa watu? Kwa nini kuwafanya wadada wa watu waone mahusiano ni magumu? Kwa sababu ya kaka tu mmoja. Kwani ukioa mtu mmoja, ukioa mmoja ukatulia naye, unapungukiwa nini? Tamaa itakupeleka wapi wewe? Tamaa itakupeleka wapi? Na nyewe mama ambao mna watoto ndani ambao sio watoto wa huyo baba na hamjawahi kusema ukweli, mmewadanganya wa baba, hiyo dhambi uwe na hakika usipoitubia hiyo dhambi itakupeleka motoni. Naongea na wewe mama ambaye una mtoto hapo ndani na katika hao watoto kuna mtoto ambaye sio wa huyo baba na huyo baba hajui. Huyo baba hajui. Alafu wewe unaishi na hiyo dhambi, umekaa nayo kimya, hujaitubia. Ipo siku utatubia hiyo dhambi. Ipo siku utakupeleka motoni hiyo dhambi. Hakuna dhambi yoyote utakayoifanya hapa duniani ikasahaulika mbele za Mungu. Haipo.
Kila dhambi utakayoifanya hapa duniani ina malipo yake. Hakuna dhambi ambayo haina malipo. Nataka niwaambie, tuna kazi moja tu, kuhubiri Injili, watu waache dhambi waende mbinguni, na ni kwa faida yao. Mungu awabariki sana. Tutaonana tena wakati mwingine. Shalom. Ni mimi mtumishi wa Mungu Dennis.